Na hizi ndio simu mpya za Samsung za mwaka huu 2021, Samsung Galaxy S21 na S21 Plus. Hii ni launch event ya Samsung Unpacked iliyofanyika tarehe 14 Januari mwaka 2021. Waliweza kuintroduce product nyingi sana kama earphones za wireless, smart tag na smartphone tatu. Hapa tunazungumzia Galaxy S21, S21 Plus na S21 Ultra. Lakini sisi tutaangalia kwanza hizi simu mbili, S21 na S21 Plus, alafu S21 Ultra tutaiangalia kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe ili kuipata hii video ya Samsung Galaxy S21 Ultra pale tu itakapotoka ya. Na hii ni MT Gadget Hub. Tuanze sasa. Tukianza kuangalia design ya hizi simu za Galaxy S21 na S21 Plus, zinakuja na design ya tofauti, sio kama ile tulioiona kwenye simu za mwaka jana za Galaxy S20, kwa sababu hii simu ukiangalia wameunganisha frame ya simu na kamera, na hii wanaiita contra cut design. Kamera sasa zimefunikwa na chuma, hivyo itakupa ulinzi madhubuti kwenye kamera zako, sio kama kwenye Galaxy S20 ambapo waliweka tu glasi ambao ni rahisi kuvunjika. Na pia S21 itakuja na rangi nne. Hapa tunazungumzia Phantom Violet, Phantom Pink, Phantom Grey na Phantom White. Lakini S21 Plus itakuja na rangi tatu. Hapa tunazungumzia Phantom Silver, Phantom Black na Phantom Violet. Tukiingia kwenye part muhimu sana hii, tunazungumzia display, kwa sababu ni display tunaitumia kufanya mambo mengi, kuangalia movie, kuangalia picha na vitu vingine kama hivyo. Sasa tukiangalia display ya hizi simu zote zitakuja na edge to edge AMOLED display ambazo zitakuwa na kitu wanakiita intelligent display. Hapa wanamaanisha kwamba display yako sasa itakuwa na uwezo wa kucheza kutoka kwenye 120 Hz refresh rate hadi 48 Hz refresh rate kulingana na matumizi yako ya. Kama pale utakapokuwa unacheza game, basi moja kwa moja refresh rate yako itapanda to the maximum ambao hapa ni 120 Hz. Lakini ukiwa unaangalia labda picha au vitu vingine ambavyo vinatumia resources ndogo, moja kwa moja refresh rate itashuka hadi kwenye 48 Hz, na hii itakusaidia kutunza betri ya kiurahisi zaidi. Na pia itakuwa na mwanga mkali sana. Sasa huu mwanga utakusaidia pale utakapokuwa unaitumia simu yako kwenye jua. Sasa unaweza ukaona vizuri, unaweza ukaangalia movie kwenye jua bila shida yoyote. Lakini pia Samsung wameweka feature yao mpya kabisa ambayo wanaita Eye Comfort Shield, ambayo itakusaidia kubalance mwanga pale utakapokuwa unaitumia kwenye giza. Sasa hii itakusaidia kutunza macho yako kiurahisi zaidi. Sasa tukiingia kwenye feature muhimu sana hapa, tunazungumzia kamera. Hii simu zitakuwa na kamera tatu ambazo ni 12 megapixel ultra wide camera, 12 megapixel wide camera na 64 megapixel telephoto camera. Zote hizi zitafanya kazi ya kukupatia picha kali sana. Sasa kwa kutumia chip mpya ya Snapdragon 88 na software mpya, itakupa portrait photo ambazo zitatenganisha background yako na picha yenyewe. Sasa hivyo kukupa focus kubwa sana kwenye picha na kuifanya iwe sharp sana. Na pia inakuja na natural bokeh effect ambayo itakupa picha kali sana, na pia studio mode kuongeza mwanga kwenye picha yako. High key mono na low key mono itakupa picha nzuri sana na kukupa effect nzuri sana. Sasa kwa kutumia system yao ya AI unaweza ukamatch rangi ya nguo yako na background, hivyo kukupa picha nzuri sana. Kama hutaki kutumia background ambayo ipo unataka imatch na nguo yako, basi moja kwa moja unaweza ukaswitch kwenye hii feature ya AI ambayo itasaidia kumatch background yako na rangi ya. Na pia selfie inakuja na face enhancement feature ambayo itakupa high quality selfie zenye auto white balance. Sasa kwenye upande wa kurekodi video, sasa video utaweza kurekodi video hadi za 8K, na hizi ni cinematic video zenye resolution kubwa sana. Lakini pia hizi kamera zina feature muhimu sana ambayo inaitwa Director's View. Hii itakusaidia au itakuruhusu kuangalia jinsi video yako itakavyokuwa inaonekana kwenye Lenzi zote tatu ambazo ziko nyuma ya simu yako. Sasa na hii itakusaidia kuchagua lenzi gani nzuri ambayo utataka kuitumia wewe kwenye video yako. Hizi feature zote zinafanya kazi vizuri kwa sababu ya hii chip ya Snapdragon 88 ambayo ni 5 nanometer chip ambayo itakupa 20% faster CPU, 35% faster GPU na 2 times faster AI engine. Sasa hii chip itaweza kufikia kiwango cha 20 tera operation per second. Ya. Ni chip ambayo in faster kidogo kuliko chip zilizotumika mwaka jana kwenye Samsung Galaxy S20. Na pia Samsung wameweza kuimprove sana simu zao kwenye private features kama privacy na security features. Samsung wameimprove sana kwa sababu wameleta kitu kinaitwa physical tamper resistance secure memory ambao inaitwa Samsung Knox Vault, ambao itatunza password zako, fingerprints na blockchain, na pia utaweza kutoa location metadata kwenye picha ya. Tunajua pale tu utakapopiga picha basi moja kwa moja itagenerate location metadata. Sasa utaweza kuzitoa kwa kutumia hii simu, kwa sababu hizi metadata zikiingia mikononi mwa watu wabaya zinaweza zikaleta madhara makubwa sana ya. Na pia kama unataka kumtumia mtu picha alafu hautaki azitunze, basi moja kwa moja unaweza kutumia hii feature mpya kabisa ambayo inaitwa privacy share, ambayo unaweza tuma picha alafu kaseti moja kwa moja expire date. Kwa hiyo inamaanisha baada ya muda hiyo picha ita expire, hata kuwa na uwezo wa kuiona hata kama amedownload. Na pia Samsung wameweza kupartner na makampuni mbalimbali ya magame ili kukupa performance kubwa ya gaming kwenye simu yako. Ya Samsung S21 na S21 Plus zitakuwa na One UI 3. Hii ni operating system nzuri sana, lakini hatutaiongelea sana kwenye hii video, tutaongelea kwenye video ya Samsung Galaxy S21 Ultra kiundani zaidi. Sasa S21 itapatikana kwa bei ya dola 799 sawa na 1,848,886 ya. Na pia S21 Plus itapatikana kwa dola 999 sawa na 2,311,686 ya. Na hii hesabu nilifanya kipindi ambapo dola moja ilikuwa ni sawa na 2314 ya. Hizi simu zote zitapatikana kuanzia tarehe 29 Januari. Sasa unaweza ukazicheki ya. Sasa usisahau kutupia comment, je, hizi simu kulingana na features zilizonazo utaweza kuzinunua kwa hii bei au utasubiria bei ishuke sana dukani ya? Unaweza ukatupia comment yako ili niweze kujua kama utaweza kuzinunua hizi simu. MT Gadget Hub tumefanya review nyingi sana ya simu mbalimbali, unaweza ukazicheki ya. Na msisahau kucheki video ambayo inatoka hivi karibuni ya Samsung Galaxy S21 Ultra. Peace out.